Ni Kakwale TV.
Labda pengine kwa namna ambavyo ulimfahamu mama, unaweza ukamzungumziaje
Ni mama mzuri, mama wa kuigwa, mama wa mfano kabisa. Yeah. Ni mama ambaye ameacha kitu.
katika vitu ambavyo utamkumbuka hasa? Kuna chochote ambacho labda mmekufanya, aidha kuwa na project ya pamoja au pengine mlikuwa mnatazamia?
Hapana, kiukweli sikuwa na ukaribu huo wa kwamba tulikuwa na project ya pamoja, lakini ni mtu ambaye tulikuwa wote ni wasanii. Kwa hiyo sikuwa na ukaribu naye wa kiasi hicho, hatukuwa na project yoyote.
Lilizungumziwa swala hapa na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA, kuhusiana na wasanii kuwa na mfuko bwana kwa ajili ya kupeana mikopo na kuchangiana pia. Kwa mtazamo wako wewe kama msanii hususan wa tasnia hii ya Bongo Movie, mtazamo wako upoje?
Mtazamo wangu ni kitu kizuri na kitasaidia wasanii wengi. Wasanii wengi wanavyopata tatizo wanakuwa wanakosa msaada. Kwa hiyo kukiwa na mfuko wa wasanii nakuwa alhamdulillah, vitu vinaweza vikaenda vizuri zaidi.
Ni Kakwale TV.
Au wewe tukupeleke ukaongeze kidali hivi Uturuki. Nitatangaza, nitapewa kipaza, nitatangaza bwana, mimi nimechangia kiasi kadhaa. Kwa hiyo mimi sijawaangalia katika jicho hilo la ubaya, nimewaangalia katika jicho hilo la kujitolea.
Okay. Sawa. Mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Sasa wewe umeonea wenzio au maswali yote walikupa?
Kwa sababu naona
Yani maswali yote hawa waandishi wenzio walikupa wewe.
bana, kuna mtu mwenye swali?
Utakiwa ufanye hivyo, sio kufunga interview. Wape na wenzio uhuru.
Samahani sana. Kama kuna mtu mwenye swali
Wote mmeridhika eh?
la ziada.
Sawa, na mimi nawashukuru sana. Asanteni pia kwa kunishirikisha kwenye mahojiano yenu. Mungu awabariki sana.
Amin.
Enendeni kwa amani ya Bwana. Lakini naweza nikawaambia tu kitu kimoja, wema ni akiba na ukweli ni mtaji kuliko pesa. Kila la heri.
Asante sana.